Kwa Mungu yanawezekana. Sasa kuanzia leo, kesho, usimwache mgonjwa nyumbani. Halo, nipungie mkono namna hii kama uko na furaha jioni ya leo. Usiache mtu nyumbani, mwambie twende kwenye viwanja vya mkutano. Yesu Kristo anashuka pale. Sema amen. Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 18. Andiko la msingi leo, Injili Luka sura ya 18. Nitasoma kuanzia mule mstari wa 35. Mistari michache nitasoma hapo. Biblia inasema, ikawa alipokaribia Yeriko, Yesu Kristo alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Sikiliza, yule kipofu akauliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipokaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Yesu akamuuliza kipofu, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote wa ule mji wa Yeriko walipoona hayo, walimsifu Mungu. Sema amen. Sema amen. Inua mkono wako wa kulia, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo tunakuinua. Asante kwa sababu ya makutano hao. Watu wako wa kike na wa kiume wako mahali hapa. Nazungumza kwa habari ya uwezo wa Yesu, kwamba kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Nataka nitangaze jioni ya leo kwamba uwezo wa Yesu, mamlaka ya Yesu yako hapa jioni ya leo. Na kama umekuja ni mgonjwa, una mateso, umehangaika, jioni ya leo ni siku yako. Bwana Yesu apewe sifa, maana malaika alisema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Jamani, amina. Nipungie mkono wako namna hii, sema amen. Unajua Biblia inasema siku moja malaika akamfuata Mariamu akamwambia salamu, hey, alafu akamsalimia pale, alafu akamwambia sikiliza, utachukua mimba na utazaa mtoto wa kiume, ataitwa jina lake Yesu Kristo. Alafu akasema huyu atakuwa mwana wa aliye juu. Wakati anashangaa Mariamu, alafu malaika akamwambia sikiliza, tena ndugu yako Elizabeth naye tayari ana mimba. Akasema kwa kuwa kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Jamani, amina. Akamepata mimba kwa uwezo wa Mungu. Biblia inasema tena Elizabeth alikuwa mzee wa miaka mingi, amengoja kwa miaka mingi, lakini malaika akafika akasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kama malaika wanakiri, mbingu zinaelewa kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Natangaza jioni ya leo kwa Watanzania, watu wa Njombe, kwamba hakuna lisilowezekana. Leo yote yanawezekana kwa Yesu, yote yanawezekana. Sema amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi ya sifa na vigelegele.